Tukirudi kwenye swala la wazee, hebu tuanze ule mstari aliutoa, ilikuwa kitendawili, alitoa yule Dr. Manase. Hebu soma pale 105, 103 mstari wa 5. Hebu anza mstari wa 4.
Aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, AUSHIBISHA mema uzee wako, ujana wako ukarejezwe kama tai.
Aha. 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 Komboa uhai wako na kaburi. Kaburi leo hii linameza vijana wengi. Vijana wengi wamekuwa wanakufa kuliko hata wazee. Lakini ukiwa na Yesu, ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa umefanyika mwana wa Mungu, anaukomboa uhai wako na kaburi. Wakituma pepo moja, mapepo yanaenda kule, yanaungua moto, yanarudi kule mara saba zaidi. Usikamatwe na mapepo katika jina la Yesu. Magonjwa sio halali yako. Kwa hiyo hiyo damu ya Yesu inanena, huyu hawezi kurogwa, huyu hawezi kupagawa na pepo, huyu sio maskini, inanena. Huyu sio wakufu akiwa bado kijana. Punga mkono, sema sitakufa nikiwa bado kijana. Damu ya Yesu inanikomboa na kaburi, inanikomboa na wabaya. Shetani, huwezi, mimi ni mwana wa Mungu. Piga kelele za shangwe. Ukishaokoka na ukashika neno vizuri, ni mwana wa Mungu. Halafu unakuwa sio mtu wa kuenda na matukio tukio tu. Watu wachanga ndio wanategemea nini? Matukio tukio. Lakini ukiwa na Yesu kikamilifu, unamwamini Yesu kwa nguvu zote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Yaani unampa Yesu nafasi ya kwanza. Kwa nini? Anaukomboa uhai na kaburi. Hapo tuko kwenye mstari wa 4 tu. Sasa tukija wa 5, AUSHIBISHA mema uzee wako. Ameshakukomboa na kaburi, halafu na uzee wako nao unashibishwa mema. Na mema ni yapi? Mema. Hebu tumsikie Daudi anavyoeleza katika ile ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 29.
Akafa mwenye umri mwema,
Daudi huyo,
ameshiba siku na mali na heshima, naye Sulemani mwanaye akamiliki badala yake.
ameshiba siku na mali na heshima. Umeona hapo? Sulemani anamiliki. Manake pia kama umeshiba mema, una mali, una pesa na nyumba zipo hapo, pengine na gari iko hapo, hata ukifa unaacha urithi. Wazee wengi ambao hawana Mungu leo wanakufa haachi.